Naitwa Bwana Jeremia Sostenes. Kwa jina naitwa Jeremia Bunzu au Matonya kwa jina la umaarufu. Ni kwamba sisi wafanyabiashara wa eneo la Buguruni sokoni hapa, yani tumekuwa katika sintofahamu ya muda mrefu kuhusiana na swala hili la wamachinga kuhamishwa. Kwa sababu kwa kawaida yani tunasikia tu malumbano na kwa kweli si hatuna taarifa yoyote ya msingi, kwa sababu machinga sio Kariakoo tu. Maana naona kama vile propaganda zinavyoendeshwa ni kama vile machinga ni Kariakoo tu. Machinga ni Dar es Salaam nzima. Sasa sisi kama wamachinga wa eneo la Buguruni sokoni, kwa kweli mpaka sasa hivi tuko katika sintofahamu kutokana na hatuelewi mpaka dakika hii tunaelekea wapi. Tumekaa na mwenyekiti wa nani mtendaji wa eneo la Buguruni, mtendaji wa kata wa Buguruni, pamoja na diwani wa eneo la Buguruni. Hakika hawana maeneo. Hao walishatutahadharisha kabisa kwamba hawana maeneo ya kutupeleka. Sasa mpaka sasa hivi tuko katika sintofahamu na siku zinazidi kuisha za mkuu wa mkoa ambazo katupa si muda. Sasa tulikuwa tunaiomba serikali ya mji ya mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Ilala ni kwamba itutafutie kwanza maeneo ambayo ni rafiki, ambayo ni tengefu, ambayo na sisi nasi tukienda tuende tukatafute tukafanye biashara zetu bila kufanya nini, bila kukwama kwa namna yoyote, kwa sababu nasi tuna mahitaji kama walivyo viongozi wetu wakubwa, wakuu wa mikoa, marais, wakurugenzi na kila kitu. Kwa hiyo nasi hatutakiwi tuende sehemu ambayo haina miundombinu rafiki kwetu, tukaweza kupata chakula cha kila siku cha kuendesha familia zetu. Unaona? Kwa hiyo sasa tunaomba kwamba tunapotolewa hapa, lengo sio sisi hatukatai wala hata hatujakataa agizo la serikali. Serikali ina maagizo mazuri kweli, inatuonyesha mwongozo mzuri, lakini tunachoomba tushirikishwe hata sehemu ambapo tunapokwenda tusije tukakwama. Wasiwasi wetu ni kwamba tutakwama, wanataka kwenda kutupeleka sehemu ambazo tutakufa, hatutaishi tena. Sasa tutaongeza vibaka mtaani. Sisi tuna familia, tuna watoto, tuna wajukuu. Ina maana sasa watoto wataongezeka mtaani ambao hawana familia. Mimi nikishaona familia inanizidi, nitaitoroka familia. Baadaye ndio yale yale mtasema familia zinatelekezwa na nini na nini na nini. Sasa sio lengo letu sisi. Lengo letu ni kwamba tuendelee wote kuwepo, tuishi, tupangwe katika mazingira yetu haya haya ambayo tumezoea kupatia riziki ili kusudi maisha mengine yaendelee.
Taarifa rasmi za kuhama maeneo haya tulipewa, lakini hatujui tunaenda wapi. Hiyo ndio tatizo kubwa sana iliyoko hapa. Hatujui tunaenda wapi. Na tumeshakaa na uongozi wa kata na diwani, bado wanasema hawajui mara tutakoenda sisi. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Na sisi umoja wetu huu umesajiliwa, tuko hapa sokoni kwa muda na tunaambiwa tunaondoka, na tutaondoka tunaenda wapi? Na muda utakapoisha itakuwa ni tatizo kubwa sana. Tutafanyaje? Kwa sababu hawa ni serikali, wana nguvu. Tutafanya, tunaomba serikali ya mkoa pamoja na Mheshimiwa Rais aliangalia hili aweze kusaidia sisi wanyonge.
Tumeambiwa kwamba tunahitajika tuondoke katika maeneo haya. Sisi tumetii hilo agizo lake, ila sema tunahitaji kama tunatolewa maeneo haya tupelekwe maeneo mengine, lakini hayo maeneo yawe maeneo rafiki ambayo sisi anaweza katufanya tukafanya biashara zetu bila gubza yoyote, na hayo maeneo yanatakiwa yawe maeneo rafiki, wateja wapatikane. Isiwe kama unatolewa hapa tunapelekwa maeneo mengine, hayo maeneo hayana wateja, hayana mzunguko wa kibiashara. Sawa sawa, tunatolewa hapa tunaenda kupelekwa huko kwa ajili ya kuua misingi yetu na kuua biashara zetu.